Ulioa Mave ndio ukamjengea nyumba ama tulikuwa tumeongea aje? Wewe ushaiolewa?
Nairobi.
Ushaindate hata, ushaikuwa hata na boyfriend?
Mimi hata sitaki ndoa. Mimi kazi yangu ni kuchukua wenye mnawaeka.
So unaniadvise kaa nani?
Ati wewe kazi yako ni?
Unaniadvise kaa nani?
Kazi yangu ni kuchukua wenye wanawaeka.
Unaniadvise
Yeye anaweka mwanaume na anampea pesa.
Mm. Mm.
Na huyu mwanaume ananipea pesa.
ni nini unajua kuhusu wanaume?
So mbona niolewe?
Mm.
Wewe umeolewa,
And that's why
Mbona niolewe?
umeolewa, uko na bwana.
exactly what I'm saying.
Mbona niolewe na ako hapa?
So kazi
Exactly what I'm saying.
Wakumtumia
yako ni kutumia watu wenye hata hawana chochote, hawana chochote.
wamewekwa wenye wana.
Hello hello guys, welcome to Msafiree guys, kama kawaida mnajua kenye tunafaa, mnajua kenye tunafanya kesho na jamii nimeita masiza za Esther manze na but sasa amekuja mmoja, unaelewa? So sijui mwingine alienda wapi ama ako wapi, unaelewa? Yeah, so kwaje?
Niko poa.
Kwa fiti?
Niko poa.
Ulikuwa umesema unaitwa nani?
Ivy.
Unaitwa Ivy.
Mhm.
Sister yako ako wapi?
Alienda na bwana ya sister yetu mkubwa jana.
Mm.
Sister yetu huyu Esther.
Mm.
Mhm.
Si mlikuwa pamoja, mlikuwa wewe na yeye, si mnaishi na alienda na kwani hamkuwa mnaishi pamoja tena?
Venye tuliachana walienda na bwanako jana.
Mm.
Walienda wapi?
Mimi sijui sasa hiyo unafaa uulize bwanako.
Aya, sawa. So wewe una date huyu?
Mi namdate juu ananipea do.
So mi hakuna pesa nakupea.
Pesa yenye unanipea hainisatisfy mahitaji yangu.
So ako na kazi gani ndio akupea pesa?
Wewe unampea pesa, yeye ananipea.
Aje, mimi si nimekuwa nikikupea pesa.
Hiyo pesa yenye unanipea hainitoshi, lazima nitafute ingine. Na kama yeye ananipea pesa, mbona nisilale na yeye?
So alikwambia anatoa pesa wapi? Alikwambia anatoa pesa wapi ndio akupee?
Obvious najua wewe ndo unamtumia pesa.
So unanibetray ukijua.
Of course, ningedu. Hata wewe jiweke kwa viatu zangu. Put yourself in my shoes.
Okay, so okay, ngoja ngoja ngoja.
Unaweza do?
Unasema walienda na yeye, si ndio?
Walienda na yeye.
Na wewe ulienda wapi?
Mi nilienda.
Juu mmekuwa pamoja, ni kama mmekuwa pamoja veo of you.
Mi nilienda shughuli zangu.
So ulikuwa unajua mi nampea pesa anawapea, si ndio?
Mhm.
Na ukaamua kunibetray, si ndio?
Mhm. Utadu, juu ushajua.
So mlikuwa mnataka aje? Juu ni kama nyinyi familia yote mnanipe ni kama familia yote mnanibetray.
Sasa we una complain, una complain vitu ndogo ndogo ishafanyika.
Mlikuwa mnataka aje? Mlikuwa mnani okay, mlikuwa mna plan aje? What was your plan?
Plan ilikuwa mama yetu alisema bwana yako aoane na sister yetu mkubwa
Mm. Mm.
So okay, so wewe ulikuwa na yeye na sister yangu mkubwa alikuwa na yeye, si ndio?
juu aliachana na bwanake. Na kwanza wanapanga kuoana
So hii story yote wanapanga kuoana na nani?
na yeye.
So mimi mlikuwa so hii hate yote iko hapa ni kuhusu mam, si ndio?
So mama hajakwambia hiyo story yote. Hakuna kitu yenye ni kuhusu mama. Mimi nalala na yeye juu nataka do.
Nimewafanyia nini ndio mni do I deserve all this?
Juu unakuanga drama.
Nimewafanyia nini?
Unaona venye uko na drama.
So you are my favorite small sis.
Unafaa ukuwe chill.
Si ungekuwa unaniambia hii story, ungeniambia hii story venye nilifika tu.
Unafaa ukuwe umechill by the way. Sasa naanza aje kukwambia eti nalala na bwana yako? Naanza aje kukwambia eti umefika nikwambie unajua nini nalala na bwana yako?
Ungeniambia tu at least ungenipea clue, hata ungeniambia basi.
Nakupea clue ya
Ungeniambia basi hata
mimi as long as hata saizi aendelee kunipea pesa mimi ndalala na yeye. Siwezi acha.
so nyinyi familia yote mnanibetray, si ndio?
Sasa utadu.
Sasa so wewe nyinyi kwenda threesome na huyu mama yenu alikuwa anajua?
Alikuwa anajua.
Anajua huyu jamaa analalanga na nyinyi wote.
Mhm.
So ni kitu yenye mnafanya chini ya maji nyinyi wote, si ndio?
Utadu.
So mimi hakuna mtu naweza trust hapa. Siwezi kutrust, siwezi trust.
Okay, ushajua sasa unataka aje?
Of which I don't siamini mamangu anaweza fanya hivyo,
Ishafanyika.
So bro, so hii story ni ukweli?
siamini. Siamini. Mamangu hawezi fanya hivyo.
Ushasikia?
Hapana, hawa wanaekelea mzazi. Si mamangu hawezi nifanyia hivyo.
Ushasikia?
Hawezi.
Nimekwambia huu mtu ananga hata akili ya kuelewa vitu.
Hawezi. Hawezi.
Mm.
Hawezi.
Nilishakwambia kitambo
Unakuanga so
Mamangu
advisor wake ni huyo.
unpredictable.
hawezi fanya hivyo. Na nataka nimuulize, mamangu hawezi fanya hivyo.
Unajua aje? Unajua aje?
Hawezi, hawezi.
Hata even in the Bible it is written, don't trust anybody.
Hapana, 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 hapana.
Aya, so sisa yao mkubwa ali nini? Aliachana na bwanake.
Yes, nishakwambia bro, aliachana na bwanake.
Yeye ndio una plani kuoa.
Ah, we pia unaharibu bana, unaharibu.
So unaoa nani? Okay, Madhe alikwambia uoe nani? Juu mimi nataka nitafute Madhe. Juu hakuna venye unaweza kuwa unanifanyia hizi shit zote chini ya wewe ni bwana, I trusted you with
Mm.
Yes, hata mimi nilikutrust na nilikupenda hadi na familia yako yote.
all my money, my heart and everything. Nishai kucheat. Nishai kucheat. Nishai kucheat.
Wewe unajua kitu hauelewi ni moja.
Na wewe sisi unanibetray kwa nini?
Eh, excuse me, sitaki drama, sitaki drama.
Unanibetray kwa nini?
Kitu yenye huyu dem
Acha
Sitaki drama.
haelewi ni moja.
waongee alafu nitakupea.
I don't trust you people anymore.
Sitaki drama. Hata sisi hatukutrust. Hata tunajua aje kama hata umcheat?
So hizo vitu zote, hizo pesa zote mmekula mtanirudishia.
Tunajua aje? Si pia we labda una cheat. Hata labda uko na mtu anakupeanga hizo pesa, tunajua aje?
Wewe, nyinyi wote mtanirudishia hizo pesa, mtanirudishia hizo pesa zote.
Tutajua aje kama we pia una mtu?
Kila kitu mmefanya mtanirudishia. Na wewe trust yangu imeisha.
Aya, ulikuwa unasema aje bro?
Nishakwambia me I am a very loving and caring gentleman.
Mm. Mm. Mhm.
Loving by cheating.
And the
Right?
Mhm.
universe rewarded me. Unaona huyu ako na masista wazuri.
Mhm.
Eh?
Mhm.
Na nikaamua kuwa tu generous. Juu after all pesa yote natumia yeye ndiye ana
Acha kuongea hivyo wewe.
pesa yote anatu.
Wewe acha kuniambia hivyo.
Na uache kukuwa na drama by the way.
Acha kuniambia hivyo wewe. Si
Pia yeye ni boyfriend yangu.
Sini niongee
hapana, na
Pia yeye ni boyfriend yangu.
ama nitoke hapa basi.
mchukuane na mnirudishie vitu
Ama nitoke hapa.
Pia yeye,
zangu.
Basi ache tuongee.
mimi ni vitu gani zako ulinipea?
Mchukuane alafu
Ngoja Ngoja tu hapa.
We are Having a conversation, mbona tusiongee tuelewane?
Ngoja tusikie venye story ilianza.
Okay, mbona tusiongee tukielewana?
Eh, sawa.
Ona huyu.
Uko na
Sawa.
Wewe
drama.
Akili
wacha kunirushia mkono.
Tumekuja
ndogo na kichwa ndogo
Wacha
hapa tukuje
tu.
kunirushia. Wewe acha kuniambia.
kuelewana ama umeleta hapa drama? Pia yeye ni boyfriend yangu, namtetea.
Wewe. Wewe utanirudishia hata kila kitu hata hizi vitu zote nimewafanyia mtanirudishia.
Namtetea. Ni nini umenipea nikurudishie? Ni nini umenipea?
Kila kitu.
Aya, tulia tulia, muongee mmoja mmoja basi, msiongee once mna nini.
Ni nini umenipea?
Sasa tufanye hivi. Wewe mwanadate na huyu, si ndio bado? So kama hana pesa huwezi mpenda.
Siwezi. Nitampeleka wapi?
Sasa si kila kitu ako nayo atarudisha sasa. So mtaachana na yeye.
Kama hana pesa mi nampeleka wapi?
Unajua babako wewe?
Mi sijui. Na sina hata interest.
So mama yenu je, ambia baba yenu ni nani?
Unaona?
Hapana.
Familia tu ya ujinga, familia
Eh?
We, na usiongelee familia
ujinga hii.
Wewe usijaribu kuongelelea
yetu.
Ngoja muongee mmoja mmoja.
familia.
Hata sijui niliokota wapi ya watu.
Sasa bro,
Oh, so ulituokota.
I'm regretting.
So I don't care ulifanya nini, lakini mimi nataka unaona kile kitu nimekununulia, sitaki hata kujua ulifanyia nini.
Hiyo tu ndio utashindia.
Nataka pesa yangu.
Hiyo tu ndio utashindia. Kila kitu nilikununulia, kila kitu nilikununulia.
Hiyo ndio nitashindia, hiyo ndio nitashindia.
Kwenda huko.
Na sijui endi mamangu anainclude wapi kwa hii story.
Kwani mimi hakuna kitu nimekufanyia? Hakuna kitu nimekufanyia?
Nakwambia utajua ujui, utajua ujui wewe.
Eh? Hizo nduru zote nimekupigisha, uoni kama ni kitu yenye imenikost?
Umenifanyia nini? Umenipea mtoto mwenye umenipea mtoto mwenye nimelea peke yangu. Wewe umekuwa na kazi gani?
Huyo mtoto kama si mimi.
Si wewe aje umemlea.
Na ungekuwa sahi mama, ungekuwa sahi mama.
Kuna pesa yoyote ushimbaia hata lollipop ya 10 bob?
We kwenda huko. Kwenda huko na ama sister zako na huyo mama yako sijui anafanya nini.
Ushimnunulia hata lollipop ya 10 bob? Eh?
Na usiniongelele vibaya tafadhali.
Usijaribu.
Kwenda huko sahi sasa ushaona sina pesa ushaanza usiniongeleshe vibaya.
Wewe kama huna pesa hakuna mahali naenda na wewe.
Kwenda huko kamtu kafupi wewe, sirani tu.
Kamtu kafupi kumbafu. Ukilala na mimi huko unajua kama mi ni mfupi.
We na usinitusi mbele ya bibi yangu.
Mbele ya bibi yako kitu gani?
Mimi si bibi yako wewe. Mimi si bibi yako.
Ngoja.
Pole.
Ngoja.
Mimi si bibi yako. Mimi si bibi yako.
Usimpige.
Unajua na avoid tu kuslap juu tu ya heshima kidogo
Ngoja bro. Eh.
Na wewe hizi drama ndo
niko nao na wewe.
Drama nini unakula pesa yangu?
zinafanya hata bwana yako achukuliwe.
Msimuende kazi.
Pesa yako gani?
Kwani mikono zenu na miguu zimekatika?
Mi siwezi enda kazi kama uko na kazi.
Hebu muende kazi.
Hai, siwezi.
Wajinga pia nyinyi.
Kwani pesa zako utapeleka wapi?
Hata nyi wewe si sister yangu. I'll never trust you people again.
I don't care.
Eh,
Na kila kitu
I don't care.
exactly.
mnarudisha.
Exactly. She's not her sister. And I am a generous gentleman.
Hey, generous gentleman.
Wewe na wewe unaongea nini wewe?
Hata una aibu.
Sasa shida ni hawa wajui baba yao ni nani, lakini mama yao wanamjua. Yule ni mama yao mwenye amewazaa. But sasa shida ni
Mama yao ni kama yao tu.
Wewe ukilala na sisi huko unajua kama hatuna baba.
Mamangu akakuadvise by foot.
Hata labda unalala na mama yetu hata hatujui.
No, I wish
Mbona unashinda ukisema mama yao ni kama sisi?
by any chance huyo mama yao apigiwe ama whoever can come ata confirm.
Na ya, mimi nataka kujua story yote ndio nikienda koti nijue naenda kuexplain nini.
And let me tell you, let me tell you, let me tell you, let me tell you,
I just want the whole story.
Aya, ngoja explain.
eh? Roho yangu bado inakupenda.
Siku we usijaribu kusema unanipenda wewe.
And I have listen, susikize tuongee.
Hii ni mapenzi gani?
Bro, are we having a conversation ama tunagombana?
Ndo sitaki love hapa. Sitaki love.
Unalala na sisi wote na unasema unampenda.
Listen, wewe ni pesa ya sister yako unafuata.
We hata ujielewi. Wewe hata mi ni pesa nataka.
Sikiza, wewe kwanza ni mwanamke mzembe, hata hauna bidii.
Na siwezi enda kazi.
Hauna bidii na hakuna mwanaume anaweza kukupenda wewe.
Mkinilisha niende kazi.
Listen, nisikize,
Siwezi.
Wewe usinipoint, usiongee bila
nisikize, nisikize mama.
Acha ongea, ongea.
kunipoint.
Hmm?
Aha.
Mi acha nikwambie. I still have every explanation. Na vile mi naelewa my wife hapa Esther, she always has had a big
Mimi si wife yako. Wife ya nani?
Bro, yani Esther tulia.
heart. Eh? She has always had a big heart. Na najua mi nimesoma. Ni kazi tu sijapata. Na najua nampenda and I am ready to give her everything. And I can promise Esther, if this is the first time I've hurt you, sitarudia tena kuhurt siku ingine.
Wewe usiniongeleshe wewe.
Unisikize.
Usiniongeleshe, sawa?
Unisikize.
Sasa bro, kuna kitu sielewi hapa.
Mimi si Yesu.
Saa hii mnakaa na sister Esther mkubwa. Mama yake alikwambia umuoe yeye.
Sasa wewe unaongelea story gani?
Na saa hii bado nataka eti unataka kupendana na huyu.
No, we sikiza, hakuna mambo ya
Sasa wewe uko wapi bro?
Huyu mtu ajielewi.
Eh?
Huyu mtu ajielewi. Anataka sistangu mkubwa, anataka bado kubaki na huyu.
Unaona venye una
Hata ajui anataka nini.
Mi najua kitu yenye roho yangu inapenda, unasikia?
Haujui, you don't know.
mwenye ulienda na yeye ako wapi?
Hizo hao watu wenye mna
Kama unampenda mbona
Ako wapi
hao ni
ulienda na sister yetu
mwenye ulienda na yeye?
watu wako na
Mbona ako wapi?
mkubwa?
tamaa, hao ni watu wako na tamaa na wajielewi, unasikia?
Mbona ulienda na sister yetu mkubwa kama bado unapenda huyu?
Kwenda huko kama hata si hizo visirani zenu, sahii mimi maisha yangu ingekuwa
Mbona ulienda na yeye? Mbona ulienda na yeye?
But aliwaitisha foursome mpaka na mama yenu.
imeendelea vizuri.
Hata mwenye hata sijui ni kama ashalala na yeye venye anaongea.
Wewe ni malaya mwanaume wewe. Prostitute.
Alafu unasema unampea everything. Kama yeye ndo anakulisha unampea everything gani? Ni nini unampea na unanunuliwanga hadi boxer?
Seriously?
Ni everything gani yenye uko nayo yenye unaweza mpea?
Seriously?
So hata wewe ukilala na yeye unajuanga ananunuliwa
Okay.
Mi najua, of course najua juu ni
mpaka boxer.
So mnani betray.
bwana ya sister yangu.
In short, you are betraying me, si ndio?
Seriously?
Ni everything gani hiyo yenye uko nayo?
So you are doing all things under my, si ndio?
Tulia, tulia, tulia kidogo. So mama yenu ndiye alikutuma muende mlale na huyu.
Yeah.
Anataka mimi I don't trust them.
And because he's a generous man venye anasema, yeye anapeananga pesa. Ukilala na yeye anakulipa.
Nataka niulize Mathe mimi mwenyewe.
So hiyo pesa yenye alikuwa anapewa ajengee nyumba, kuna nyumba imejengwa?
Hapana.
Nyumba imejengwa na amejengea Mathe. Mathe ndo anaishi kwa hiyo nyumba. Mwenye hata sijui kama
Wewe nyumba ni
Ngoja ngoja ngoja.
wamelala na yeye, I don't know.
Ha? Hmm?
Juu anashinda amesema mama yetu ni kama sisi.
we nyumba yetu iko
Aya, mama yako anaishi wapi?
mamangu si nilikuwa namlipia rent. Mamangu anaishi rent. Mnaongea nini nyinyi? Mnyumba gani?
So aya, sasa kama ulijengea mama ya huyu nyumba.
What do you mean?
We sikiza bro, nilijenga nyumba yetu.
Tulikuwa tunajengea mama ama tulikuwa tunajenga nyumba yetu? So ulioa Mathe ndio ukamjengea nyumba ama tulikuwa tumeongea aje?
We sikiza, we pia uko na kierere mingi ya kuongea tu.
Kierere aje?
Kila saa ni kuropoka ropoka. Siwache mi nikuelezee vile kila kitu imeenda.
Si ueleze straight to the point. Unajua unanipeleka hivi.
From the beginning kutoka tuko airport nimekuambia tupate mahali tunaweza kaa tuongee kama watu wawili wenye
Kwani hapa hamjakaa muongee?
Kwani hapa hatujakaa, tumesimama hapa.
wanapendana, to discuss, to settle hizi issues zote.
Okay, hapa tumesimama. Si tudiscuss saa hii.
Listen, si bro, siwache niongee.
Mmoja ongea.
Like if I have to talk, si I talk ama
Mmoja ongea.
Talk, talk, talk.
nitoke hapa niende. From the beginning nimekwambia na insist na kupenda. Accept that, eh?
Usinipoint, usinipoint wewe.
Then niko na every explanation to make you understand why all these things happened.
Unanipenda.
After nimekuexplainia utaona nyumba nishajenga iko. Oh, for now let's say
Hiyo nyumba iko ni ya nani? Hiyo nyumba iko ni ya nani?
Aya, wewe umeona hiyo nyumba?
Eh, mi nishaiona hiyo nyumba na najua Mathe anaishi kwa hiyo nyumba.
So ni Mathe ulinijengea nyumba.
sasa
So hao wanadate na mama yenu ama hujui?
Sasa hapo sijui. Hata mimi sasa niko interested.
Ama unajua hiyo nyumba ilijengewa huyu?
Mimi nyumba ikijengwa sikuambiwa inajengewa nani juu ilikuwa plan yao ya kujenga nyumba. So mi sikuwa involved kwa stories za kujenga nyumba.
Mama yako amewahi kuambia kuna mahali nyumba imejengwa?
Mamangu nimekuwa nikimlipia rent. Amekuwa ananitishanga rent every end month. Na mimi sijui hiyo nyumba wanaongelelea, sijaiona to be honest. So ndio nataka kujua.
Na mama yako umemjengea nyumba ushago?
Mamangu ako na nyumba ushago nimemjengea, lakini Nairobi mimi nilikuwa namlipia rent. So alikuwa rental. So hiyo nyumba yenye nasikia amejengewa, sijui kama alioa Mathe, ni kama juu sasa hizi story zote Mathe ako so included in such a way that nasikia hata alikuwa na muadvice. Hebu anieleze. Sielewi, sijaelewa. Ulikuliwa Mathe ama?
So ulioa madhe na hao wana wasichana wake wote watatu? Ni swali tu bro tunakuuliza.
let me try to control myself.
Ama uko sawa bro?
Nishasema from the beginning I'm a kind person. Na pia Mungu alinibariki na mke mwenye ako very kind, eh? So through my kindness niliona hakuna haja. Unajua ule ni mama yetu. Actually me I don't have parents, eh? So I have a big respect for our mothers. Hata nilimwambia mamake ndio mamangu, babake ndio babangu. Nikaona hakuna haja nijenge ile nyumba na ikae bure. Heri yeye madha akae hapo. Unajua mimi niko tu solo. Akae hapo, mimi naweza tu rent hata.
Sasa hiyo nyumba mbona hamkumwambia na mbona mumuonyeshe hiyo nyumba?
Ndio maana na insist akae mpole. Unajua yeye pia ako na kisirani mingi ya tu
Hapana.
Aya.
pesa kidogo amepata huko nje.
Ni
Sasa mbona unasema eti huyu amejenga, eti hiyo nyumba umejengewa mama yake na mama yake kuna nyumba ushago?
Listen, okay, mamake ana, of course unajua mtu obvious lazima akuwe na nyumba ushago na Nairobi.
Si hata mama yake ako peke yake. Mbona yeye anaishi kwa hiyo nyumba peke yake? Ama mnaendanga kuishi na yeye huko?
We sikiza, hii mambo nafaa ni kuexplainia we peke yako.
unaniexplainia aje?
Bro, kitu natuambia bro.
Eh? Hii si vitu za kushinda tuki-explain.
Unaniexplainia aje? Kwanza ulikuwa unaitisha foursome ya nini na Mathe na mpaka ikafika to a point yenye umejenga Mathe anaishi kwa hiyo nyumba na Mathe na yeye ananiambianga namlipianga rent, ananiambia anaishi rent.
Wapi, wapi? Nimekwambia haters.
Niaje mnanidang
Eh, haters ni akina nani?
Listen,
mi hata
Mbona unatuita haters na tunasema ukweli?
listen, listen. Nishakwambia from the word go.
Wewe uko sure hiyo nyumba imejengwa ama mko pia nyinyi mmepelana na madhe mnyanyasa udem?
Mi najua nyumba imejengwa lakini penye sielewi ni how comes sistangu wako anajua kama nyumba imejengwa na Mathe anaishi kwa hiyo nyumba. So hapo pia sielewi ni nini inaendelea katikati yako na
Aya, nani anakaa na mtoto wako?
so that's why ni mam anaka, na mimi mam umketa kila kitu na ananiitishanga rent, food na kila kitu. Huyu na yeye plan yangu na ilikuwa tujenge nyumba. So sijui story na kujia wapi, sijui alijenga nyumba Mathe anaishi ndani na Mathe ananiambianga analipa rent.
Aya, huyu jamaa alikwambia hana wazazi ama ni story zake anaongea hapa?
Sijui ametwist story zake.
Umeona wazazi wake?
Sijaona. Wewe mbona unaongea vitu?
Hii ndoa yenu ni ndoa gani?
Mbona unaongea vitu sieleweki juu sikuelewi?
Bro, mnani pressure hadi akili inakaa tu kulipuka.
Wacha hivyo. Na foursome ulikuwa unaitisha ya nini?
Sasa ona, like so many question at a go.
Ajibu hiyo basi.
Okay.
I am a human being.
Okay. Sikiza, sikiza.
Mimi si machine.
Mlifika wapi na Mave and ukaanza kuitisha foursome?
Sasa
Na wasiza zake wote.
like nimesha kuexplainia.
So mjibu hiyo bro.
My wife, listen, listen Esther. Mimi sijaitisha foursome.
Aya, ngoja.
Hawa ni mahaters tu.
Mbona unadanganya?
Hawa ni mahaters tu.
Mahaters kitu wewe ukilala na mimi nilikuwa hater.
Unaona sister, ni watu tu wawili.
So Mave anajua foursome ilikuwa ama hayuko hapo?
Huyu aliitisha foursome na Madhe.
Na Mave alikuja.
Sisi tukamwambia kuna venye anaweza lala na mama yetu na alale na sisi.
But nyinyi alikuwa analala na nyinyi once.
Yeah, mimi na sistangu.
Once. Once, threesome.
Yeah, threesome. Na anatulipa.
Na anawalipa.
So ni relationship gani uko nayo na mamangu wewe? Naacha kushika kichwa wewe.
Mamangu, of course ni mamangu. Si mamako ni mamangu like
Aje na unaitisha foursome na yeye? Kwani hauna hata heshima kidogo?
I have a lot of respect. In fact, the society respects me a lot.
Na unaitisha foursome. Respect gani na foursome?
Sikiza. Hawa ni mahaters.
Wacha kutupoe.
Wacha kusikiza sister zako.
By the way,
Listen to the man you love.
Wacha by the way, wacha nikwambie mimi
Kuniita hater. Usiniite hater, usiniite hater by the way.
Nimetoka hapa.
Usiniite hater.
Toa huyu mtu hapa.
Usiniite hater.
Walai toa huyu mtu hapa.
Si mlikuwa mnalala na yeye, sasa ni
Usiniite hater by the way.
These are the people wenye wananiharibia
mtu wako.
Na kwanza nakudai.
life yangu. Hawa
Pesa zangu lazima utanilipa by the way.
Hii pesa ya pesa gani?
Endelee kuniita hater.
unaona, huyu ni mtu tu ako so much into money.
Before I travel tulikuwa tumelala na yeye na hakutulipa na sistangu.
Threesome.
Ulikuwa unawalipa unatoa pesa wapi?
Ako so much into money.
Ni pesa ya nani ulikuwa unatumia kulipana nayo wewe?
We still have a life to live. That's why
So ulikuwa unanioa, okay, ulifurahia venye nilienda Canada ndio upigwe malaya Kenya, si ndio?
Nilifurahia juu at least tumepata a way.
Ungelala na watu wa nje wewe.
So bro, hata interview
Shida yako ni kushinda umeweka wanaume huku Nairobi. Unaweka aje mwanaume mzima?
Acha hata wewe kuongea venye unataka.
Unaweka aje mwanaume?
Wewe unaongea aje pia wewe?
Unaenda kazi, kazi yako ni kuweka wanaume.
Unaweka mwanaume aje?
Hata usiheshimu.
Si tulikuwa wewe unaongea aje?
Usiheshimu,
Unaniongelesha aje pia wewe?
Ai.
Nitakurusha utaenda na huko.
Excuse No wonder, no wonder anakucheat.
Wewe usijaribu kuniongelesha hivyo.
Ndio hizi drama
Wewe na wewe, mbona unaitisha foursome na like mbona unanicheat na familia yangu?
Walai I swear.
Tulia.
Walai I swear.
Unanicheat aje na familia yangu?
Wewe.
Si ungeenda nje.
Nyinyi wenye mnaniharibia life yangu nyinyi.
Si ungeenda nje.
Sawa, tulia tulia. Tulia.
Unaona akichukua hiyo pesa yake.
Si ungeenda nje wewe.
Unaona akichukua hizo vitu vitu zangu.
Ubaki bila kitu chochote.
Hata mimi nitachukua zenye nimewapea.
Wacha nikwambie.
Aya, tulia, kaa chini, kaa chini.
Wewe ushaiolewa, ushaindeta hata, ushaikuwa hata na boyfriend.
Mimi kazi yangu ni kuchukua wenye mnawaweka.
So unaniadvise kaa nani? Unaniadvise kaa nani?
Kazi yako
Kazi yangu ni kuchukua wenye wanaweka.
Unaniadvise kaa nani?
Wakiweka mimi nawachukua.
So wewe kazi yako ni sasa of all the people, si ungeenda unyang'anyane huko
Mimi siwezi tafuta mtu na uko na
Moja moja basi tuelewe.
nje.
Eti wewe unasema?
Si anaweka mwanaume na anampea pesa. Na huyu mwanaume ananipea pesa.
Ni nini unajua kuhusu wanaume?
So mbona niolewe?
Wewe umeolewa, uko na bwana.
Mbona niolewe? Mbona niolewe na ako hapa?
So kazi yako ni kutumia watu wenye hata hawana chochote, hawana chochote.
Wamewekwa, wenye wanawekwa, eh.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia hawa ni
So umewekwa.
Huyu amewekwa.
mahaters. Stop listening to them.
Huyu amewekwa.
Stop listening to them.
So, okay.
We have a life.
Hapana.
Kindly consider the plans we have together, eh?
Umewekwa. Kubali unalishwa na msichana. Kubali.
So, ulikuwa unanioa unitumie. Hakuna love ilikuwa hapa wewe.
Mwanaume mkubwa hata huwezi jitafutia kazi.
Bro, hata hii Bro, bro,
Huwezi jitafutia kazi na hiyo pesa ndio yenye ulikuwa unashindia kuja kwangu kila siku.
Juu ni ya sistangu.
Ngoja.
Kwenda huko.
Juu ni pesa ya sistangu. Lazima niikule. Eh.
Sasa nataka nielewe bro, hata hii kazi yenye unaenda kufanya Canada ukaambia bibi yake tio interview ikuenda through inaweza kuwa ni uongo ndio kuja Kenya kufanya hizi vitu nafanya. Uliconfirm ukapata ni ukweli hiyo kazi haiko kama ama alikudanganya ndio.
Okay, saa hii ndio naenda nikijua ukweli. Sikuwa najua chochote.
Mimi I am a very very responsible man. The failure of not having a job ndio imeniweka kwa hii maisha yenye niko. Una get?
Kulala na wanawake.
I wish I met a dog. I wish I met a dog, not you.
Dogs are always your loyal. I've told you.
Kitu gani na unalishwa?
Kama kitu gani unalishwa na hizo hata hii kitu umevaa si mimi ndo nilikununulia.
Na pesa ya nani? Na pesa ya nani? Na pesa ya nani Wewe uko na ego, hata uko na nini?
Wewe unanunuliana, wewe unanunuliwa.
Uko na nini?
Eh, kashi.
Unanunuliwa hadi mpaka socks za 30 bob na unakuja hapa kusema I'm a responsible man.
Sasa nyinyi wewe kazi yako tu ilikuwa kukaa huku kukula tu pesa.
Juu ni pesa ya sistangu mbona nisikule?
Umesema wewe unakula unachukua wanaume wenye wanawekwa.
Wenye wanawekwa, wenye wako na pesa.
Usiniongeleshe sawa? Usijaribu kuniongelesha. Okay, chenye nataka ni kujua kama mnaekelea madhe ama ni ukweli ama kozi wewe kozi waulize ndio wanajua walikuwa na advisiwa, waulize.
Eh, mama yenu Nileta mama yenu hapa.
Ask them, ask them.
Unaweza mleta juu pia mimi niko concerned kujua kama after ameitisha hiyo foursome alienda akalala na madhe Ama what has been going on?
Wewe na Mave niambieni mlinjengeana nyumba ama juu ni kama mmebetray the whole family.
Nyumba ni yako babe.
Mave ako wapi? Ako wapi Mave? Juu ni kama mko pamoja, kama mlienda na sister yangu uko na huyu ni kama mko pamoja.
Nyumba ni yako.
Ah ah.
Sasa bro, utasema utaita aje huyu babe bibi yako na uko na umwambie wewe bibi yule msichana mkubwa?
Babe ni nani?
I know what my heart wants. Hmm? Kuna vitu zingine tu za kujisindikiza mahali.
Sikiza, au nitaki ni pesa yangu unataka.
And you are a man, you know. Wewe unajua venye vitu zingine zinajipenda kujisindikiza mahali.
That's why you have been doing all this. Hapana. Hakuna haki.
And you have seen how your sisters have opened up. So umemsikia venye ameongea ama hujamsikia?
Acha wow, usinipoint, usinipoint.
Umemsikia venye ameongea ati ni pesa alitaka. So you see the devil,
Ni pesa nataka.
So ulikuwa unajua.
shetani anatumia tu sister zako kuharibu future yetu pamoja.
Ah, shetani ni wewe, you are the devil, the liar, the liar.
You have to be kind.
Shetani amenitumia aje?
You have to understand. Eh? Be a wise woman enough to understand.
We, usijaribu usinielezee, mimi hata sitaki sto.
Eh? Achana na
Mave ako wapi? Njumu ni kama mlijenga nyumba mlikuwa ako wapi?
So mi unaniuliza, si nisha kuambia ile nyumba nilijenga
Nataka kujua ako wapi. Njuni kama mimi I don't trust all this.
Wewe tangu kuja umeona mtoto wako, ulikuwa na yeye?
Lazima nilikuwa na mtoto na nimeona hata Mave. Na Mave hajaniambia kitu yoyote.
Na yeye wakati mahali ulienda kuvisit mama yako venye umetoka Canada, ulienda kumvisit wapi? Kwa nyumba yake mahali unalipa rent?
Tulipatana, okay, mimi venye kuko nilikuwa na masista zangu, sikuwa na Mave. Mave aliniambia kuna kazi amepata anaenda kuangalia. Nikamwambia yeah, nikamwambia niletee mtoto juu nimemiss, nikakae na yeye.
Akakuachia mtoto.
Wewe uende mali unaenda utakuja. So mi hata sijaona hiyo nyumba. Hata mali namlipianga rent sijaenda. So hawa ndio nataka wanieleze.
Wakati ulitoka Canada ulienda kwa nyumba ya nani direct?
Nilienda kwa masista zangu, kwa madada direct.
Direct. Mbona ukuenda kwa mamako?
Sikuenda kwa sababu nilifika late na hawa kuna one, nilikuwa nataka kudiscuss nao nijue venye kunaendelea, unaona. Alafu nilikuwa nataka niende kwa mom the following day, singeenda late.
So mamako akakuletea mtoto akakwambia usiende kwake, akuletee mtoto.
Aliniambia anaenda kazi. Nikamwambia niletee mtoto akitoka ndio tuende pamoja. Na siku make it kuenda. So nataka kujua hiyo nyumba yenye anaishi ni hiyo rent ama ni hiyo huyo alijenga. Nataka kusikia kwa Mave.
Haya.
Bro.
Sasa haya bro, ni sawa nakusikiza. Hii pesa yenye ulikuwa unapewa ingine ulikuwa unalipa hawa mkilala na wao threesome, ulikuwa unatoa pesa wapi?
Una insist sana mambo ya threesome. Sikiza.
No, nataka nijue hiyo pesa ulikuwa unatoa wapi?
Kitu ingine,
Na ilikuwa ya nini aswa?
Kitu ingine, asi alikuwa ananitumia pesa.
Bro.
Mimi nikasikizana na mama, of which ni mamake na ni mamangu pia. Tujenge ile nyumba badala ya waste pesa kwa kulipa rent, hiyo pesa yenye anamtumia tunaweza invest kwa biashara ya familia. Kitu kenye inaweza kuwa kama family business. So ndio hizo project zilikuwa zinaendelea.
Haya, hizo project ziko wapi? Hiyo business.
Like siasha kuambia mamake kuna mahali anaingia. So kuna shughuli mahali inaendelea ka biashara kenye.
Mutani nataka
Biashara gani na sijaona mama akienda kazi?
Eh?
nipelekeni kwa hiyo
Biashara gani na
So mtajua
shughuli.
sijaona mama akienda kazi?
aje na hizi viarere zenu, kazi yenu ni kuhanyahanya kwa wanaume.
Hapana, nipelekeni kwa hiyo shughuli.
Ngoja.
Tafuta Mave mnipeleke kwa hiyo shughuli.
Kazi yako wewe ni
Hapana, nipelekeni.
Ngoja.
kuhanyahanya alafu nataka utajua aje?
Mi hata saa hizi ndo nasikia stori za biashara sijaiona. Hiyo biashara iko?
That's why nimesema from the beginning we need to sit down, talk like grown-ups.
Madi anaendanga kazi gani? Madi, ngoja sis. Acha nikuulize sis. Mama shai kwambia anaendanga job hiyo time yote?
Hajaniambia, hata nilishangaa nimefika ndiye ananiambia anaenda.
Sasa anaenda job aje? Si anaenda biashara yake? Kwani biashara yake ni job ya mtu?
Biashara gani?
Biashara ni wewe na yeye, mama biashara ni gani?
Biashara gani?
Sikiza mama.
Ah, wacha kuniambia ukinipoint. Niambie kama hata
Mi sijaona biashara yenye anaenda.
Haya, so
Utaona saa ngapi? Malaya kama wewe utaona saa ngapi?
Tunafanyanga umalaya na wewe.
Wewe ni mhanya.
So, sikiza nikwambie, niambie mali Mave yako, aniambie, akuje aniambie alikuwa nduva hizi
akuje hapa. Okay.
Wewe ndio ulichukua simu yangu.
msielewi. Nataka
Mimi sina simu.
Acha uko na namba yake?
acha na simu, acha na simu.
Uko na namba ya mama yako eh?
Niko na namba yake.
Sawa, tulia hivyo. So, ule sister yenu mkubwa alikuwa ameolewa, alikuwa na mzee, akaachana na bwana yake.
Alikuwa ameolewa akaachana na bwana.
Sasa mama yenu akamwambia aolewe na huyu.
Juu sister yetu huyu alikuwa Canada.
Na bado saizi bado sasa venye amerudi sasa bado wataoana ama?
Sasa sijui wamepanga aje juu after huyu ametoka airport walienda na yeye. Sasa sijui kama bado hiyo plan ya ndoa iko, not unless sistangu mkubwa akuja hapa ajisemee venye wamepanga na yeye.
So mlikuwa mmeniplan kunimaliza kama familia, si ndio?
Of course, si
Aya, sasa
Mlikuwa mnanimaliza.
uko pesa.
kama wewe ni sister mzuri yenyewe tuseme ile time yenye huyu alitoka Canada akakuja kwa nyumba, si mngemuelezea story venye ziko.
Sasa hata wewe unaanza aje kumwambia eti oh, nimekuwa nikilala na bwana yako, sistangu mkubwa na plan kuona na bwana yako.
Aya.
Hakuna venye tungemwambia.
Aya, sasa hiyo ni vizuri mnafanya ama unaona aje?
Mimi kimimi niko sawa. Mi sisikia hasara yoyote.
Oh, sawa. Nataka kutafuta mama ya kina Esther kuja hapa hivi. Then from there tutajua what next. Si ndio? Yeah.